Mliweza kuongoza mpaka half time goli moja, lakini kipindi cha pili Simba amerudi na comeback na ameweza kufungwa goli 3-1.
Ndio, ndio.
Performance ya Namungo unahisi wapi waliweza kuteleza?
Kwa sehemu ya Namungo kwenye ukabaji, yani beki na mpira, mimi ninachojua kwamba mpira ni matokeo, ndio maana hata sisi tuliongoza moja na wao wakafata. Kwa kweli mimi kwanza nawashukuru timu ya Namungo imejitahidi kwa kikubwa sana mpaka kufikia hapa tulipofikia. Kuna wengine sasa hivi nadhani tungekala hata 5 6. Unaona eh? Kwa kifupi wamejitahidi kwa sababu wamekuja kurudisha kipindi cha pili na mwishoni.
Okay, inaonekana sana Simba akicheza na Namungo mechi inaonekana rahisi tofauti na labda akicheza na Yanga. Wewe unaamini hilo au ni matokeo tu ya mchezo?
Mimi naamini ni matokeo tu ya mchezo.
Mchezaji gani ambaye alikuvutia leo kwa upande wa Namungo, lakini mchezaji gani ambaye alikupa pressure kwa upande wa Simba?
Yaani kwa upande wa Namungo baada ya kutoka Steven alivyotoka, mimi nikajua kabisa hapa mpira hapa tunaelemewa. Lakini baadaye baada ya kipindi cha pili alivyokuja kushika mpira nani huyu nani mimi namuitaga Stiliwaya.
CDC.
Nani huyu wa Simba?
Wa Namungo Wa Morrison.
Morrison. Maana Morrison ana kawaida moja, akiona mimi hapa sasa nimeelemewa lazima kwanza anatafuta zile njia za kujiangusha.
Ndio Stiliwaya.
Stiliwaya. Mimi kwangu namuitaga wa Stiliwaya.
Kwa hiyo ina maana Morrison performance yake haujaipenda siku ya leo, sababu amefunga goli bora.
Siwezi nikasema sijaipenda kwa sababu ni uchezaji. Mpira ni kipaji. Sawa. Kwa hiyo huwezi kulazimisha sehemu, yani mchezaji wa timu ya Namungo akamshinda mchezaji wa timu ya Simba. Kwanza kwa sababu Simba ni timu kubwa kuliko Namungo. Sisi kwa kifupi, kwa mimi yani nimeshukuru kwanza hapa nilipofikia.
Kwa hiyo naamini
Tumejitahidi.
Ilibidi wapewe kikombe zaidi ya hapo.
Sana. Nashukuru.